Sasa kumea tena
Eh? Ubaya mbegu ikianguka chini tena itamea.
ya kupata vizuri.
Tupate mzuri. Na usiweke uso sana chini. Ng'oa kabisa. Ng'oa, ng'oa, ng'oa. Watu wote wameinama chini.
Jana nimeongea kuhusu hii kitu nikienda kazi. Narudi asubuhi nakuta kijana ametoka na hii kitu bado iko hapa. Ingekuwa na uwezo kung'oa ningeng'oa, lakini ningelala wapi? Ningepikwa. Kijana mwenye amepanda hii Marvin. Hiyo ni namna hiyo. Kwa maana nimeimba, nimeimba, hataki kunisikia. Mimi nitapata wapi nguvu ya kupigana na mtoto? Niko na miaka 70 sasa. Nitawezana na mtoto iko na miaka 25?
Vijana wale wamesaliwa na huyu mzee na mama huyu, karibu nusu yao ni magaidi, kwa sababu hata hii boma sisi serikali tukiingia, labda tuingie na maskari kwa na bunduki, lakini kukuja tu kuja hivi wanakuambia wanakuja kufanya nini hapo, wanakuwa wakali, kumbe huwa wamekula hiki, huwa wamekula kitu. Sasa mimi nataka kutoa wito hivi, hii area ya Bulambo imekuwa panga sikikatano ni Bulambo, lakini uzuri wananchi wamejitolea sasa kupeana information. Nimefurahia hii area itakuwa mzuri. Hii polisi ya Khayega hawana gari, hawana gari. Ile gari iko ni mkebe, ni mkebe kabisa. Wakipata ripoti tu, wakipanda wakienda mita kama 20 imekwama. Kwa hivyo mimi ningependa mkuu wa polisi, mkuu wa usalama Kenya, gari ya Khayega station wapewe gari mpya, ndio maofisa wakitoka mara moja. Sasa wana wanatumia pesa kwa pikipiki, na unajua hata wabodaboda wengine ni wakora, sapana mapolisi waingia na msituni kwa njia nyingi. Kwa hivyo hatuwezi kubali mapolisi wakitumia bodaboda kwenda kwa arrest watu msituni ama kutafuta mpangi kama hii. Ni lazima wawe na gari rasmi.
Na tulitarget hii village ya Bulambo kwa sababu uhalifu mwingi, visa mingi ya uhalifu imekuwa reported kutoka katika hii kijiji ya Bulambo. In the process ya kuwa katika hiyo msako, tulipata tip katika hii shamba ya mzee Muyumba amepanda bangi. Hao watoto wenye wanafanya uhalifu huwa wanapata intoxicated kutoka hapa, kwa sababu tumeuliza huyu mzee Muyumba kwa nini amepanda bangi, anasema kijana yake ndio amepanda.
Tumeanza msako huu wiki mzima, mwezi mzima, na tutahakikisha tumemaliza bangi ili watoto wetu wakaweze kuishi kwa njia mzuri, wakaweze kusoma na wakaweze kufanya hata biashara. Tunasikizana watu wa Bulambo, mtatupasha habari kuhusu bangi, na sisi tuko tayari kushikana na kuhakikisha kwamba tunashika washukiwa na kupeleka kotini jinsi ambavyo tumeshika mzee huyu leo na mke wake. Muhakikishe ofisi ya chief iko wazi, ofisi ya OCS wazi, muweze kufika na mtupashe habari kuhusu uhalifu wowote, si bangi tu, hata wizi wa mifuko. Mtupashe habari na sisi tutakuwa hapo kuweza kusaidia nyinyi, maana serikali imetupa nafasi ya kufanya kazi. Fanya mbaya sana. Nimekuja ataki kesi. Sasa tutafunga mtu namna gani?
Ng'oa mkiweka pande moja kwa sababu ng'oa mpaka na mizizi mata. Wengine si ya sex ya nini, hata umbwa.
Iye sex.
Kuchemshia umbwa ni kali sana.
Wewe ndio unapenda hiyo. Unapenda hiyo.
Atukichemshia umbwa inakuwa kali sana.
Inakuwa kali sana.
Usikii sasa.
Hata kadogo.
Sasa kumea tena
Eh? Ubaya mbegu ikianguka chini tena itamea.
ya kupata vizuri.
Tupate mzuri. Na usiweke uso sana chini.
Umbwa kwa
Ng'oa kabisa. Ng'oa, ng'oa, ng'oa. Watu wote wameinama chini.
usiwache hata kidogo, maana itasafanika tena.
Hiyo ingine angeshout. Ungemwambia sex angeshout.
Hello? Yes, love.
Mmeona nini? Mmeona nini?